Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mradi upate stori, habari na matukio mengi ya kimichezo na burudani kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Habari za kimichezo ndio sehemu ambapo hapa zinazaliwa, na kukumbusha tu subscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi upate kujua mengi zaidi. Karibu. Okay, karibu kwenye Gen X Online TV. Leo pia imekuwa ni siku special, siku pendwa zaidi ambapo kupitia Gen X Online TV tutakuletea habari, details na matukio mengi ambayo yanahusu haswa masuala ya kisoka sana sana hapo, lakini pia vile vile na masuala ya kiburudani kwa muda wake tunakuwa tunaangazia. Moja ya story kubwa ambayo leo tunakwenda nayo ni juu ya mchezaji ambaye wengi wanamuita Kipenseli maarufu kama Balama Mapinduzi, moja kati ya wachezaji ambao walipitia enka au walipitia maumivu ya muda mrefu baada ya kupata maumivu na kupelekea msimu mzima kukosekana. Katika mchezo wa Mbuni ambao ulikuwa ni wa kirafiki kule katika mji wa Arusha, mchezo huu ulichezeka ambapo timu ya Mbuni walicheza na timu ya Yanga. Moja ya wachezaji ambao walikuwa ni tishio na mahiri zaidi katika mchezo huo walikuwa ni wachezaji hawa hapa ambao ni mchezaji Mukoko Tonombe, lakini pia vile vile na mchezaji Balama Mapinduzi walirudi katika fomu ambayo ni nzuri zaidi, na ilikuwa ni moja ya mchezo ambao watu wengi walitamani kumuona Balama Mapinduzi katika kiwango ambacho kile alichokuwa nacho, moja ya mido ambao wako vizuri sana. Mimi nakukumbusha tu yote kwa yote kupitia Gen X Online TV tutakuletea details za habari na matukio mengi ambayo hapa unatamani kufahamu. Vipi kuhusu kiwango cha Balama Mapinduzi? Comment zako muhimu. Chao.